Mwanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Tuko Zanzibar, uwanja wa Amani rasmi leo tarehe 27 unazinduliwa hapa. Mashabiki ni wengi, watu ni wengi, wasanii pia ni wengi, wa Tanzania pia wamekuja kwa wengi zaidi, na wanahabari leo ndio tunajuana kwa wengi zaidi. Nimekutana mamangu hapa Khadija Kopa, tutazungumza naye kuhusiana na habari za uwanja na mambo mengine. Mamangu, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Umependeza kwanza.
Na uzuri unachangia.
Sadaka. Mama, kwanza tupongeze uzinduzi wa uwanja leo siku ya tarehe 27. Labda nikuulize, mara ya mwisho uwanja wa Amani unaokumbuka vipi?
Na ujua ulivyokuwa. Ulikuwa si mbaya wa hivyo, lakini haukuwa kama hivi. Hivi sasa hivi hii ni balaa. Hii ni habari nyingine ndugu yangu.
Naona kila sehemu watu, kuna zile TV za matangazo 3D.
Nakwambia wamefunika juu, ina maana mtu mvua ikinyesha hurowi, labda uwe kwa upepea. Ni sehemu nzuri. Mtu unaweza kama ingekuwa inaruhusiwa, mtu unakuja tu kunakaa tu unapoza moyo wako. Ni uwanja mzuri sana.
Tunaweza tukasema tumefikia level gani sasa hivi?
Tumefikia level nzuri, ingawa bado hatujafika kama walivyo wenzetu, lakini level hii tuliofikia alhamdulillah, na inshallah tutakwenda, kila unapoanza kuendelea unazidi unazidi unazidi, tutakwenda mbele zaidi.
Kwenye ratiba ya siku ya leo jina lako lipo pale kwenye waburudishaji leo, na bendi yako nzima itakuwepo uwanja wa Amani. Leo umewaandalia nini watu wako?
Kama kawaida unanijua tena, mimi nina nyimbo ya uwanja wa Amani hapa, na nyimbo ya Mapinduzi, na nyimbo ya Hussein Mwinyi, na nyimbo za kuburudisha nyingine. Wataamua niimbe ndio hiyo hiyo.
Na moja kati ya kitu kizuri pia ni kuona miongoni mwa wasanii ambao wapo hapa kuna mziki tofauti tofauti, lakini mziki wa taarabu ulikuwemo. Maana yake leo watu wataburudika kupitia mziki wa taarabu. Watu wameanza kuona kama mziki wa taarabu kuna sehemu kama hujafika. Leo upo kwenye performance hapa, waambie.
Wazanzibari wanauthamini sana mziki wa taarabu tangu enzi na enzi. Kwa hiyo kukosekana mziki wa taarabu sio kweli kwa Zanzibar. Sio kweli. Yaani Wazanzibari wanathamini sana mambo ya taarabu sababu ndio asili yao, na wengi wanajua asili yetu sisi Wazanzibari ni taarabu. Lakini pia kuweko kama kwenye tamasha kama hili mziki wa taarabu ukawepo, mimi najivunia sana. Wanakuwa wakati mwingine wanatusahau sana. Kule bara kulikuwa na matamasha kama haya, mipira ya nini na nini, watu wa taarabu tunaonekana kama watu ambao wa mwisho mwisho.
Lakini leo watu wa taarabu wako mwanzo mwanzo kwenye mipira.
Kabisa kabisa.
Tupo kwenye uchumi wa blue mama, tumpongeze Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa hii hatua aliyoifanya, si swala dogo, ni kitu kizuri. Uwanja umependeza, watu wapo hapa ni ndani tu, lakini uko nje pia mambo mazuri. Tumpongeze mheshimiwa.
Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Umeweza, umeweza, umeweza na umeweza tena. Na najua na utaendelea kuweza kwa sababu mambo bado huko ndo kwanza mabarabara yanazidi kupamba moto. Ma flying over ndo yanapanda pamba moto. Majumba yetu nasikia mengine yatabomolewa, yatafanywa maghorofa. Mheshimiwa Rais, Mungu akupe maisha marefu. Tunakuombea uwepo tena na tena. Na katiba ibadilishwe pia, uwepo miaka kama 20 hivi. Ufanye mambo yawe mambo juu ya mambo.
Pengine iwe fursa pia kwa wasanii wa Zanzibar, kuna muda wanazungumzia habari za kukosa labda kumbi za kufanya matamasha.
Za burudani, ndio. Ndio maana nilikuwa nasema huu uwanja una kila kitu, lakini hauna ukumbi wa matamasha wa burudani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, na sisi hatufikirie kumbi za tunazokwenda kupiga hazina hadhi. Kwa hiyo tupate kumbi nzuri za hadhi za serikali ambazo tunajua tukienda tunakwenda kwetu Zanzibar, tunaenda kufanya tamasha katika ukumbi fulani. Lakini hizi kumbi za shule, siku kule Salasi, sijui Gymkhana, sijui nini, sijui Mesi ya polisi, zishapita wakati. Tutafute ukumbi wa hadhi, angalau hata msanii wa nje akija unaweza kwenda kumpeleka. Arena iwepo Zanzibar ya sanaa.
Nikuulize, tumalizie hapa. Sasa hivi umekuwa uko sana Dar es Salaam, muziki unaofanya huko ndio muziki wa biashara sana huko huko, tunaweza tukasema. Kwa wasanii wa Zanzibar labda washairi labda kukutafuta, kukuulizia labda au kukuomba kupata ile support ya kupenya na wao angalau wafike kwenye level kubwa.
Hawajanitafuta, lakini mimi mwenyewe nawafikiria sana wasanii wa Zanzibar.
Hasa kwa sababu si nyimbo zetu bara huku zinasikilikana na tuko tumetanda kila pahali. Ingawa mimi ni Mzanzibari mwenzao, lakini na wao mimi natamani nyimbo zao zifike kule, tuwe tunazisikiliza na kule, na wao hao wanajulikana kule. Alafu pia hata wale wanokodi watu kule wachukue Wazanzibari waende kule, na bara wa Zanzibar wachukue huko, yani tushirikiane, tujulikane Tanzania nzima, mpaka wasanii wa Zanzibar wajulikane. Wasanii wa Zanzibar wanaojulikana ni wale Wazanzibari ambao wamekwenda kuishi maisha bara kama nani Zuhura na wengine wengine. Kwa hiyo mimi nataka wasanii wetu wa Zanzibar nao pia wapate fursa ya kujulikana kule. Tutafute njia ambayo ya kuwafanya wasanii wetu waunganike na wasanii wa Tanzania bara. Tuwasikilize. Kuna wasanii waimbaji wazuri sana Zanzibar, lakini kule hatuwasikii mpaka tuje huku.
Malizana na mashabiki wako mama kupitia Bongo 24.
Mashabiki wangu nawaambia mimi nipo, mama yao, mama lao. Na naendelea kuburudisha na vijana wangu kama kawaida.
Leo naweza tukaona combination kati yako na Diamond kwenye stage hapa. Mambo yanaweza kubadilika. Ile nyimbo yenu anasema nawe inaweza ikaperformiwa hapa.
Sijui manake mwenyewe ana ratiba yake na sie tuna ratiba yetu. Akiniomba ni perform naye nita perform.
Mama, shukrani sana.
Haya, asante.
Mamangu ya Khadija Kopa, uwanja wa Amani, nimezungumza naye. Hapa nilipo nipo katika viti ambapo wachezaji watakuwa wamepoa uwanja wa Amani. Naenda kama mtangazaji wa kwanza kukaa hapa. Oya, chao. Nikuulize, tumalizie hapa. Sasa hivi umekuwa uko sana Dar es Salaam, muziki unaofanya huko ndio muziki wa biashara sana huko huko, tunaweza tukasema. Kwa wasanii wa Zanzibar labda washairi labda kukutafuta, kukuulizia labda au kukuomba kupata ile support ya kupenya na wao angalau wafike kwenye level kubwa.
Hawajanitafuta, lakini mimi mwenyewe nawafikiria sana wasanii wa Zanzibar. Hasa kwa sababu si nyimbo zetu bara huku zinasikilikana na tuko tumetanda kila pahali. Ingawa mimi ni Mzanzibari mwenzao, lakini na wao mimi natamani nyimbo zao zifike kule, tuwe tunazisikiliza na kule, na wao hao wanajulikana kule. Alafu pia hata wale wanokodi watu kule wachukue Wazanzibari waende kule, na bara wa Zanzibar wachukue huko, yani tushirikiane, tujulikane Tanzania nzima, mpaka wasanii wa Zanzibar wajulikane. Wasanii wa Zanzibar wanaojulikana ni wale Wazanzibari ambao wamekwenda kuishi maisha bara kama nani Zuhura na wengine wengine. Kwa hiyo mimi nataka wasanii wetu wa Zanzibar nao pia wapate fursa ya kujulikana kule. Tutafute njia ambayo ya kuwafanya wasanii wetu waunganike na wasanii wa Tanzania bara. Tuwasikilize. Kuna wasanii waimbaji wazuri sana Zanzibar, lakini kule hatuwasikii mpaka tuje huku.
Malizana na mashabiki wako mama kupitia Bongo 24.
Mashabiki wangu nawaambia mimi nipo, mama yao, mama lao. Na naendelea kuburudisha na vijana wangu kama kawaida.
Leo naweza tukaona combination kati yako na Diamond kwenye stage hapa. Mambo yanaweza kubadilika. Ile nyimbo yenu anasema nawe inaweza ikaperformiwa hapa.
Sijui manake mwenyewe ana ratiba yake na sie tuna ratiba yetu. Akiniomba ni perform naye nita perform.
Mama, shukrani sana.
Haya, asante.
Mamangu ya Khadija Kopa, uwanja wa Amani, nimezungumza naye. Hapa nilipo nipo katika viti ambapo wachezaji watakuwa wamepoa uwanja wa Amani. Naenda kama mtangazaji wa kwanza kukaa hapa. Oya, chao.